Kama unatafuta kazi popote pale na unataka kufanikiwa, angalia hii content kwa sababu imejaa madini, madini wa wale sijui ni graduate ni nani, unatafuta ajira huko umehangaika, kila unapoenda kuomba kazi unaona hupati, kuna mambo unakosea. Kupitia hii content hapa, na imani kuna vitu utajifunza kwa sababu imejaa madini, na kuanzia sasa kila utakapoenda kuomba kazi utafanikiwa. Karibu sana. Jamani, karibuni sana. Ya, na hongereni, naona sasa mna nyuso za tayari, yani mmeshajiimagine kwamba
Nyuso zimekaa kifedha.
Kifedha fedha, maana mwanzoni walikuwa
Zimekaa kiongozi ongozi.
Mwanzoni si walikuwa ni candidate bado ndio wako kwenye interview, wanashindana, hajulikani nani ni nani atachukua nafasi. Si mlikuwa mnajua sio wote mnayohitajika eh? Mlikuwa mnajua mnagombea nafasi kadhaa. Kwa hiyo kwa vyovyote mlijua kuna mmoja atakosa. Kwanza sio mmoja. Unajua kuna mwingine tumemdrop hata hayupo. Ni wawili eh? Kwa hiyo mlikuwa yani mkija kwenye interview kama vile hamjatulia. Sio kama leo sura zenu zote zimetulia. Karibuni sana na hongereni. Hongereni kwa kushinda kwenye interview. Mkurugenzi wenu bosi ambaye sasa alikuwa anatafuta wafanyakazi kawapitisha nyinyi wote na kafurahia sana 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 interview ambayo amewafanyia, namna mlivyojinadi, namna mlivyojiuza, namna mlivyojielezea, amefurahi sana. Kwa hiyo na sisi pia tunajisikia proud kwa sababu kuna kazi kubwa tuliifanya. Hamkujielezea tu yani from nowhere, yani hamkuja hivyo. Kuna kazi ilifanyika hapa, hapa Piga Kazi, hapa Wadada Center, si ndio? Na hiyo ndio tunataka tujadili hapa kidogo ili kuwasaidia vijana wengine. Lakini pia kuna dondoo ambazo na nyinyi mnaweza kuwasaidia kwa sababu kuna vitu vya tofauti ambavyo kila mmoja anacho cha utofauti ambacho kilifanya hiyo sifa imbebe. Ya, kwa sababu wengi wakisha graduate wako huko mtaani wanasubiri wapate ajira, lakini nyinyi kuna vitu mmefanya fanya vimeweza kuwabeba. Kwa hiyo hayo yote tutayajadili ili tuweze lengo la content hii ni kuleta ile awareness kwa vijana. Tunajua tunaimba na wimbo wa hakuna ajira, hakuna kazi, lakini na imani kuna vitu tunavikosea. Tukiweza kuvipatia tutapunguza gap la hao watu wanaolia na hakuna ajira, hamna kazi. Lakini pia kuna wengi wanakwenda kwenye ajira kuomba kazi, skills zao ni ndogo sana, ujuzi wao wa kuomba hizi kazi ni mdogo, ni mdogo, kwa sababu sisi tunaongea kwa experience. Hapa tuna vijana wengi sana magraduate wanakuja kuomba kazi, tunaona gap ilivyokuwa kubwa. Sasa hiyo kazi huwa inafanywa na director mwenzangu hapa, Director Aaron, na yeye ndio naomba sasa nimkaribishe rasmi aweze kusema safari, maana hii ilikuwa ni safari. Yeah, mmekuwa hapa almost wiki eh? Au na zaidi? Ni wiki? Wiki na sasa hiyo safari yote alikowatoa mpaka mkaweza kufika leo kileleni na kupata kazi. Na nyie pia mtasema mlivyokuja mlikuwaje, mlikuwa mna mtazamo gani, na mmepita kwenye stage gani, na mpaka leo mmeweza kufanya interview na kuweza kupita, ni mmetoka hatua ipi kwenda ipi, experience gani mmeipata kwenye huu mradi wetu wapigi, sijui ni miradi yetu miwili, kwa sababu hapa kuna watu mlikuja kwenye Wadada Center, mmekuja kuishia kwenye Piga Kazi. Kwa hiyo ni miradi miwili ambayo inasaidia sana kutatua hili tatizo la ajira kwa vijana, lakini pia tatizo la watu wanaohitaji manpower, wanaohitaji wafanyakazi, either majumbani kupitia Wadada Center na kwenye biashara na maofisi kupitia Piga Kazi. Okay, kwa hiyo ni miradi yote miwili leo inagusa, kwa sababu kama nilivyosema kuna Wadada Center mmeingia huku. Kwa hiyo jamani, bila kupoteza wakati sasa, mkurugenzi karibu sana, na mimi binafsi nichukue nafasi ya kukupongeza kwa kazi kubwa sana unayoifanya. Waliokuja interview wanajua. Yaani wanajua ninachokiongea nikisema tu hivyo, maana wanakujaga hapa alafu wanatoka wamegain confidence, na wakitumia zile knowledge na skills wanazopewa wanakwenda huko wanafanikiwa, hata kama hawakupata kazi hapa, lakini kuna kitu anakuwa amekipata na anaenda huko kukiapply na anapata kazi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ambayo kwa kweli director wetu huwa anaifanya ya ambayo mimi nasema ni eneo lake. Ndio maana mimi kwenye interview sana unakuta hamnikuti. Mimi niko sana kwenye awareness huku na uhamasishaji, lakini kwenye kurecruit huku mwenzangu yuko vizuri. Mkurugenzi, karibu sana.
Yeah. So actually hii ni kama nini? Part 2.
Ni mwendelezo.
Manake part 2.
Mimi binafsi nilifanya nao Nilifanya nao kabla bosi hajaja kuwa interview, kwa sababu bosi aliomba kwa na wewe pia kabla hujakaa nao.
Kabla. Yeah. Na kabla na mimi sijakaa nao.
Okay, kwa hiyo wewe baada ya kuwafanyia interview ukawapitisha kwamba sasa hawa ndio naona hii kazi wana potential ya kwenda kufanya hii kazi, ukakaa nao.
Yeah. Wana potential, then nikakaa nao pia kwa extra sessions.
Wakati baada ya kukaa nao wewe au kabla, mimi ndio niliwa interview kwa maana ya kuambia hii kazi mmepata, tunachosubiri ni mwajiri aliyeomba wafanyakazi aje sasa awapitishe, sijui maana kazi kubwa sisi tulishaifanya.
Yeah, walikuwa hawajapata kwenye ile, walikuwa wana wewe umefanya na walikuwa bado kinyang'anyia kwa sababu bado nilikuwa nafanya interview zingine still.
Hivi anakuwa walikuwa bado wako kwenye kinyang'anyiro. Okay.
Kwa hiyo walikuwa technically hawajapata. Yeah. Kwa hiyo wewe ile part 1 kama mtu alikuwa ameiangalia anaiangalia part 1, walikuwa tumeongea nao hawa kama candidate, lakini walikuwa bado hawaja, sio kama wamepata.
Okay.
Leo sasa part 2 is a different story, ni story nyingine. Kwa hiyo maana yake labda issue tu ni kwamba kuna watu wengi wanakuja kuomba kazi, labda wana uwezo au wana skills au wana experience, lakini changamoto tunayoiona kubwa ni watu wengi wanashindwa kujirepresent, wanashindwa kujiexpress, wanashindwa, hawajui jinsi ya kuomba kazi, lakini wengine pia hawajui jinsi ya kujinadi kwenye kazi, wengine hata hawajui interview ni nini. Kwa hiyo
Naomba nitumie neno lako pendwa, kujiuza.
ndio kujinadi, hawajui kujiuza.
Unatumiaga hilo neno sana kwamba hawajui kujiuza.
Hawajui kujiuza. Kwa hiyo wengine wanakuja bahasha mbele. Nikisema bahasha mbele ina maana CV mbele au vyeti mbele, lakini huku ni mabubu. Wengine wanaongea lakini hawajui kuongea vitu gani sahihi vya kuongea. Wengine hata kuomba kwenyewe hawajui, kwa hiyo wanaishia tu kwenye simu, siwezi kukuita. I mean, unavyonitumia mimi message unaniambia tajiri, naomba hiyo nafasi. You know, mimi sio tajiri yako, I'm not your tajiri. Sijui nani mimi nipo, sijui au habari za saizi, mimi sihitaji salamu. Wewe unaomba kazi, omba kazi, sema kwa nini unataka hiyo kazi, njoo interview. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunajaribu kuwasaidia. Kwa hiyo utaratibu umekua kwa sababu changamoto ilikuwa tunaita watu wa interview, wanakuja hawana vigezo, wenye vigezo hawawezi kujielezea wala kuvielezea, wengine hata hawajui vigezo. Kwa hiyo tukaamua sisi kama PEP sasa piga kazi, watu wanaokuja interview tutakuwa tunaangalia potential, then wao ni potential tunawapa extra sessions za kuwafanya kidogo waweze kuwa sema bora zaidi kwenye kuomba kazi, ili sasa na wao wapate potential ya kwenda kufanya hizo kazi, ili sasa wakifika kule wa deliver. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya niseme interview slash almost kama workshop ya kuwasaidia au training, ndio iwe kwamba imsaidie awe bora, kwa sababu changamoto unaposhindwa kuomba kazi huwezi kupata kazi.
Au training.
Kwa hiyo watu wengi Tanzania hawajui kuomba kazi. Na hiyo sio tu kwa watu wa kawaida, hata magraduate hawajui kuomba kazi. Hata watu wana experience hawajui kuomba kazi. Sio kwenye CV, sio kwenye kutuma message, sio kwenye hawajui. Umeona? Kwa hiyo hata anapokuja uso kwa uso unaona kabisa yani huyu ana uwezo kupata kazi hii, lakini kwa jinsi anavyojielezea au anavyojiweka hawezi. Kwa hiyo changamoto, kuna gap kubwa kati ya watu wanao, yani waajiri wanaotafuta watu na watu wanaoomba in terms of wajue vitu gani vinatakiwa na wanavirepresent vipi, na wao wenyewe wanajirepresent vipi kwenye kuomba hiyo kazi. Kwa hiyo kuna issue za muonekano, sijui mavazi, vitu gani vya kujiandaa before, umeona. Kwa hiyo vitu nilivyokuwa ninawaambia mimi mfano ni watu wengi wanaspendi muda mwingi kusoma. Wanasoma usiku kucha, wengine wanajiwekea maji sijui ili wasilale wasisinzie, sio tulikuwa tunalalaga na maji. Kwa hiyo energy kubwa inatumika kupata elimu, lakini inapofikia stage wanatakiwa kuomba kazi, wanakurupukaga kama wamekimbizwa na kama wezi. Hajajiandaa, hajui kazi iko wapi, hajafanya research, yani hata basics tu za hiyo interview ni iko kwa nani, hao wanaotoa kazi ni wakina nani, hawajui. Kwa hiyo utakuta mtu ni graduate au na masters, amesoma, amehangaika, sijui kakopa au wazazi wake wamemlipia, lakini kwenye kuomba kazi anaomba kazi ambaye aende kulipwa, umeona, anaomba kama vile yani sielewi, hawezi.
Ili aweze kuenda kufanya alichokisomea. Hawezi.
Kumbe hawajui swala la kuomba kazi ni art. Hii nayo ni kama ni art na ni skill ambayo unaweza ukadevelop.
Ni art na ni skill pia.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Ni art, ni skill ambayo unaweza, kwa sababu ndio maana tunasema kujinadi, kujiuza, it's a skill.
Interview unatakiwa wewe ujiuze. Wewe unataka kazi, inabidi ujiuze. Kwa hiyo rule sasa wengi hawaambiwi vyuoni, au kama wanaambiwa nafikiri hawaambiwi properly. Kama hivyo nimesema, wanatanguliza bahasha kwamba wakiamini hiyo ndio kujiuza. Sio kujiuza, lakini pia wengine anaenda pale anataja sababu ambazo hazina maana. Mimi nina shida sana, nahitaji hiyo kazi, you know? Umeona, hawafahamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi siwezi kuvitaja vyote, lakini wanaokuja hapo wanavijua, tunavyokaa navyo tunawaambia. Lakini shida ni kwamba hawajui kuomba kazi. I'm not sure kama hivi vyuo vyetu vikubwa vina hizi workshops za kuwafundisha vijana kuomba kazi, kwa sababu nimeona wengi wanakuja hapa hawajui kuomba kazi. Umeona?
Hata tutawasikia hawa candidate, sio candidate hawa tunawahitaji sasa.
Sijui kama. Kwa hiyo maana yake hawa nini? Sasa hivi ni ma prospect sijui ni nini. Kwa hiyo shida maana yake mimi nina uhakika nikikaa nao hawa ma graduate au watu ambao wanasikiza experience, nikaa nao for a week or so, naweza kubadilisha kabisa maisha yao kiasi ambacho wao watajitambua experience walizokuwa nazo na uwezo wao na potential jinsi gani wazitumie kwenye kuomba kazi, kupata na kuapply. Sijui umenielewa?
Yeah.
Na hilo ndo gap ambalo lipo sasa hivi, kwamba kuna watu wana uwezo lakini hawajui jinsi ya kutumia huo uwezo wao, experience yao, jinsi ya kuomba kazi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tuliokuwa nao. Drive kubwa ya watu kuomba kazi imekuwa ni njaa, shida, sina kazi, sijui mama anaumwa na mtoto, sijui, yani vitu ambavyo employer hataki kusikia. Mi sijali wewe kama mama yako anakufa au mzima. Mi sijali kama una mtoto au huna. I don't care. Mi nina shida, natafuta mtu wa kusolve my problems. Sasa unapokuja unanilia, unaniambia bosi nisaidie, nikusaidie nini?
Yeah.
Mimi mwenyewe nina shida. Umeona? Kwa hivyo yeah, in short ndio hivyo. Kwa hiyo hawa nao sisi PEP tukaamua kwamba sasa hivi tutakuwa tunafanya interview ambazo tunaweka na training na workshop. Kwa hiyo tunawafanyia interview lakini bado tunawasaidia, kwa sababu wengi pia waliokuja hapa ambao wamefanya interview na sisi baadaye wameturudia, wametuambia tuliomba kazi kwingine tukapata. Kwa hiyo wamefaidika kabisa na hiyo program yetu tunayoifanya fupi ya kwamba anakuja interview lakini tutamsaidia pia ajifunze jinsi ya kufanya interview.
Training.
Kwa hiyo wengi wamepata kazi na wametumia message, wameshukuru.
Okay.
Kwa hiyo tunataka tuendelee na hiyo hiyo program ambayo na hao nayo wamefaidika nayo. Pamoja na kwamba walikuwa na potential lakini wameweza sasa kujua jinsi ya kujiuza, kujinadi na kufocus kwenye kitu gani, kwenye specific job ambayo mtu anataka kuomba. Umeona? Kwa hiyo labda tuseme, labda watuambie from the beginning, mwanzoni,
Safari yenu mlivyofika hapa, yani kwanza unafika.
kuanzia mwanzo mpaka tukaja mkakaa na mimi mwanzo, manake mlipoiona ile kazi, mlipokuja mkakaa na sisi hapa, si ndio? Then mpaka na interview leo, safari yenu mnaweza kumueleza mtu what's the experience, yani mmepitia nini?
Yeah. Neno zuri sana, experience.
Kila mmoja experience mpaka leo hivi unajisikiaje?
Yeah.
What's the experience kuanzia ulivyokuwa unaiona kazi, ulivyoitaka, ukaja ukafanya interview, tukakufanyia hiyo training, mpaka leo umemwona mwajiri mwenyewe.
Kapewa mbinu.
Then leo mikakati na nini, haya let's go.
Mikakati. Ehe, na leo mwajiri kaja mwenyewe kanyoosha mikono. Ehe.
Kachanganyikiwa.
Haya, nani anaanza?
Naanza.
Okay.
Yes, kwa mimi hapa tunaweza kusema unakuwa na ile experience ya sehemu uliotoka, lakini kwa nilivyofika hapa ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kabisa ni ile kujiamini. Lakini the way alivyotufundisha Sir Aaron ametujengea uwezo wa kujiamini kabisa, kwamba unaweza ukamhakikishia mtu kwamba kweli nitaweza kwa kuongea. Wake muda mwingine mtu anakuwa na ile hofu. Unajua ukishajenga hofu katika interview ni kitu ambayo inakuangusha kabisa, lakini kashatujengea ule uwezo kwamba mmekaa, mmejadili, mmefuatilia, mmefanya survey juu ya hicho kitu. Lakini kitu kikubwa sana ambacho mimi nimejifunza ni kujiamini. Sehemu yoyote ambayo ukienda kwenye interview leo unaweza kujiuza. Nawezaje kujiuza? Kujiuza huko unajiuzaje? Unaweza ukaenda pale ukaongea ukajibu tu maswali mawili yale ya mwanzo ambayo utaulizwa. Utakaa kimya, baadaye utaulizwa swali lingine, utajenga nini? Hofu. Lakini ukishajenga hofu ushaharibu. Lakini Sir Aaron ninachomshukuru sana kwa kunijengea kujiamini zaidi. Yaani kwa kile kidogo ambacho nilikuwa nacho kanijengea confidence zaidi.
Sasa hiyo confidence umeijenga vipi yani? Ni vitu gani vilivyopelekea? Yani alivyokutrain, alivyokufundisha mpaka vikakusaidia sasa wewe ukajenga confidence ya kuingia kwenye interview na kufanya vizuri?
Ni ile discussion ambayo tulikuwa tunakaa. Yeah, tunakaa kujua zaidi kwamba hichi kitu ni nini, Yaani kukijua, kukichimba zaidi kile kitu.
Kwa hiyo ukisema kitu na maana hiyo kazi, si ndio?
Hiyo kazi, yani kuijua hiyo kazi ikoje.
Ehe.
Yaani mnakaa mnajadili, okay, kuna iko kazi ni kama ile pale, ni kama ile pale, lakini nyie kuna watu ambao wana madhaifu. Sasa nyie ndio mnataka mjue zaidi kwenye yale madhaifu, mapungufu walionayo. Ndio tumeyajadili, tumekaa na kuyaweza kumjibu vizuri bosi. Kwa sababu bosi na mwenyewe ana watu na sisi hatujaenda kabisa dukani kwake. Lakini kupitia zile survey tulizokuwa tuna survey research tunazozifanya sana, tuelekeza fanyeni research kwanza, then ndio mfanye hicho kitu.
Research, yeah.
Tumefanya hiyo research, tumeona mapungufu ya watu, na tunavyokuja kwa mwajiri tunavyomuelekeza naye anaona mapungufu hayo yapo kwake, yapo kweli.
Kweli.
Kwa na sisi ndio kitu ndio kujiamini kwenyewe huko ambako nakusemea. Tumeweza kumuelekeza kwamba tukifanya hichi kitu tuna uhakika kwamba tutainua. Na kweli naamini tutaenda kukifanya hicho kitu tuwe wa mfano zaidi. Sio hapa tu kuongea.
Na kweli wewe ndio ulifungua moto, uliwasha moto kweli kweli wa kwanza.
Na yeah.
Yeah.
Kama hapa hapa kwenye hapa hapa wewe ndio nimesema nani anaanza, Flora akasema mimi.
Yeah.
Yaani hata kwenye interview na bosi mwenyewe aliyekuwa anahitaji staff, wewe ulifungua kwa moto.
Yeah.
Yaani ulipotoka pale alikuwa yuko hoi. Yaani anasema, "He, huyu mmemtoa wapi huyu?"
Okay.
Huyu nani?
Umeona?
Kama sio wewe, unakumbuka tena huyu aliongea na huyu bosi kwenye simu, alifanya interview ya simu kabla ya leo.
Yeah. Yes.
Na response ya huyo bosi kwenye simu ilikuwa okay.
Yeah.
Ilikuwa 50-50.
Yes, alikuwa.
50-50 alikuwa.
Lakini leo ukamgaragaza kabisa.
Leo sasa wewe ndio umekuwa nani wake namba moja. Yaani angekuwa labda anaamua anachagua mmoja tu, wewe ndio alikuwa anaondoka na wewe kwa namna ulivyoweza kuja
Okay. Yeah. Oh.
Lakini key
kutumia
Asante.
thing sasa hapa ili watu wa understand, amekisema mwanzoni, alisema tumewajengea kujiamini.
kujiamini. Ndio maana nikawa
Yeah.
Tumewajengeaje? Umeona nilichokwambia mimi?
yeah.
Wanaenda kusoma, wakisoma shule ni hapa kuna magraduate hapa.
Yeah.
Wanasoma shule, wanafanya research, wanafanya project, lakini wakienda kwenye kazi, umeelewa?
Kupata ujuzi
Ujuzi.
Ujuzi.
wa anachokisomea, right?
Umeona?
Ambacho labda anataka akakiapply kwenye ajira.
Sijui umeelewa?
Yeah. Ndio.
Lakini sasa jinsi ya kwenda kumpata huyo client ili uapply yale uliyoyasoma, huo ndo mtihani, si ndio?
Ndio.
Ndio maana nasema shule, chuo mnajifunza kufanya project, research, solve problems, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kazi is the same thing.
Ni project.
Nimesema hapa ni art and skill.
Yeah.
Hii ni project. Uki approach, sisi tuna approach kinjanja. Umeona? Mna approach kinjaa kishida. It's a project kwa sababu wewe unatakiwa uje kwangu upresent a case. How you going to solve my problem?
My problem, not yours.
Ndio.
Kwamba haijalishi mimi ni tajiri, ni milionea na makampuni mangapi. Nikisema nataka mfanya kazi, maanake I have a problem. Natafuta mtu wa kusolve.
Tatua.
Kwa hiyo hapa uliposema kujiamini, tunachokifanya ni kwamba kukuambia wewe hii kazi inabidi uifanyie research, utafute mapungufu, changamoto zake, sijui benefit, faida, seme weakness, all of that analysis nzima unafanya. Unaweza ukafanya SWOT ukitaka. Then wewe unajiangalia, si ndio tulivyofanya hivyo?
Ndio, ndio.
Katika hivyo vitu vyote wewe uko wapi? What can you deliver? Wewe unaweza kuleta solution gani? In your case wewe ulikuwa na experience kidogo ya kazi. Kwa hiyo zile experience zako zinafiti wapi baada ya kufanya research na hichi kitu anachopata. Kwa hiyo utakuja kugundua confidence anazungumzia yeye ambao tumemjengea ni kujiamini kwa kuwa na information.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu anayejiamini ni kwa sababu ana kitu. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ukiona una kitu huwezi kujiamini.
Yeah.
Sijui umeona? Confidence amepata baada ya kupata more information, more knowledge, kitu ambacho graduates wengi hawafanyi. Anakuja na kurupuka, anakuja kuomba kazi.
Yeah.
Yeye anachokumbuka tu ni mshahara. Lakini vingine vyote havikumbuki.
Na nafikiri kilichombeba zaidi Flora ni kwamba ameweza kujenga kujiamini kwa information, lakini kupitia zile information akagundua ana experience.
Kuziapply sasa.
Kwa sababu wengine anaweza kujenga information, amefanya research akajua ABCD, lakini hakuna alichowahi kukiapply.
Sijui umeelewa?
Kwa hiyo wewe kwa sababu kazi yenyewe ilikuwa inahusisha supermarket na wewe una hiyo background, kwanza una background kubwa mbili.
Ndio. Ndio.
Umefanya kazi kwenye mabasi, shughuli za usafirishaji, alafu umefanya kazi kwenye supermarket, alafu ukagundua kazi inayo wafanyakazi wanaohitajika hapa ni wa supermarket.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ile knowledge yako na experience ya kwenye mabasi wala hata ukuhangaika nayo, kwa sababu ulijua haihitajiki hapa.
Supermarket. Yes.
Kwa hiyo ukafocus na ile
Exactly.
Ile
Na hiyo
inayohitajika, na hiyo ni art.
supermarket, ndio.
comment alisema, na ndio maana na
Ndio.
Alisema.
ndio hicho kitu pia nilichowafundisha kwamba unatakiwa ufocus Kwa ni kitu ambacho kinatakiwa.
Kinatakiwa.
Huwezi wewe hii kazi
Sio mimi nimekaa kwenye mabasi. Hataki mtu kwenye mabasi.
Umeona? Unless unazungumzia skill uliojifunza kwenye basi, which is labda customer care, unaihamishia huku.
Customer care na customer service pia.
Lakini focus yako inatakiwa kwenye ile specific ina apply kwa huyo mtu.